Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa shule, bodi ya shule, meneja wa shule, mkuu wa shule, wageni waalikwa wakiwemo viongozi wa kidini na asasi nyingine, walimu na wafanyakazi wengine wote wa shule, ndugu wazazi, wanafunzi, mabibi na mabwana, wakubwa shikamooni, vijana habari zenu.
Dear guest of honor, first and foremost, we thank God for granting us life, good health, and enabling us to gather here today for 11th graduation ceremony of Sullivan Secondary School this year, 2025. We would also like to express our sincere gratitude for your presence at this graduation ceremony today, for agreeing to leave your many responsibilities and to join us today.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunashukuru Mungu kwa kutupa uhai wa afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo katika mahafali ya 11 mwaka huu 2025 shule ya sekondari Sullivan. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uwepo wako katika mahafali hii siku ya leo, kwa kukubali kuacha shughuli zako nyingi na kukubali kujumuika nasi.
Dear guest of honor, we who are graduating today began Form 1 in the year 2022 as a total of 40 students, and today as we graduate we are 45 students, of all whom are boys. Indeed, our journey to reach this goal was not easy.
Ndugu mgeni rasmi, tunaohitimu leo hii tulianza kidato cha kwanza mwaka 2022 tukiwa jumla ya wanafunzi 40, na mpaka hii leo tunahitimu tukiwa wanafunzi 45 ambapo wote ni wavulana. Hakika safari yetu haikuwa rahisi kufikia lengo hili.
Dear guest of honor, our 4-year journey was certainly not in vain, for since we joined this school, we, the graduates, have achieved success in several areas as follows.
Ndugu mgeni rasmi, hakika safari yetu ya miaka 4 haikuwa ya bure, kwani tangu tujiunge na shule hii sisi kama wahitimu tumepata mafanikio katika nyanja kadha wa kadha kama ifuatavyo.
Academically, this school has been providing quality education evidenced by excellent results in various examinations. In all the examinations we have taken this year, we have performed well, achieving a commendable average. All these achievements are due to the efforts of our teachers who are dedicated and possess experience in helping us to realize our dreams.
Kitaaluma, shule hii imekuwa inatoa elimu bora kwa kuwa na matokeo bora kwenye mitihani mbalimbali. Katika mitihani yote tuliyofanya mwaka huu tumefaulu vizuri kwa kupata wastani mzuri. Hizo zote ni jitihada za walimu wetu, kwani ni walimu wenye weledi na uzoefu wa kutosha kwenye kutimiza ndoto zetu.
Beyond academics, we have also achieved success in faith, morals, and upbringing. Your esteemed guest of honor, in this regard, this school has taught us the foundation of good morals and religious principles according to our respective faiths, without any form of discriminations among students.
Sanjari na taaluma, lakini pia tumepata mafanikio kwenye imani, maadili na malezi. Ndugu mgeni rasmi, katika suala hili, shule hii imetufundisha misingi ya maadili mema ya kidini kulingana na imani zetu bila ubaguzi wa aina yoyote kwa wanafunzi yoyote.
Dear guest of honor, in the area of sports, we have successfully participated in various internal and external sports activities, including competitions with neighboring schools and participation through UMISETA, performing admirably. These successes are results of the school having a dedicated sports teacher, a coach who is present here at the school.
Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa michezo tumefanikiwa kushiriki michezo mbalimbali ya ndani ya shule ikijumuisha mashindano ya michezo na shule jirani na ushiriki kupitia UMISETA na kufanya vizuri. Mafanikio ni kutokana na shule kuwa na mwalimu maalum wa michezo, yaani kocha ambaye yupo hapa shuleni.
Dear guest of honor, other successes we have achieved are in vocational skills, specifically tailoring, painting, baking, information and communication technology, music through playing musical instruments, extracurricular hands-on activities such as vegetables and fruit cultivations, and many others. Thus, we have acquired beneficial skills for our future endeavors.
Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine tuliyoyapata ni katika ufundi, hususan ushonaji, uchoraji, uokaji mikate, teknolojia ya habari na mawasiliano, muziki kupitia upigaji wa ala za muziki, kazi za mikono nje ya darasa kama vile kilimo cha mboga mboga na matunda na mengine mengi. Hivyo tumepata ujuzi wenye manufaa kwa huko tuendako.
Dear guest of honor, our school has also succeeded in adding languages to the curriculum, where our school now also teaches the Chinese language. This is to prepare students for the future in a competitive global market across various fields such as education and business with different nations.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia imefanikiwa katika kuongeza lugha za kujifunza, ambapo kwa sasa shule inafundisha pia lugha ya Kichina na ili kutuandaa wanafunzi siku za usoni katika soko la ushindani kwenye nyanja mbalimbali kama vile elimu na biashara na mataifa mbalimbali.
Dear guest of honor, before concluding, I would like to use this opportunity on behalf of my fellow Form 4 students graduating today to express our sincere gratitude to the school leadership, starting with the school director and the senior school leadership, including the chairperson of the board, for efforts in elevating the school in various areas. This includes the decision to admit female students to study, as is now the case of all over forms, the construction of new modern dormitories with all essential services, including security cameras, CCTV, to maintain the safety of students and our property, the commencement of the construction of new laboratories, which began this year, and many other efforts I have not mentioned here.
Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa kidato cha 4 tunaohitimu hii leo kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule, kwa kuanza na mkurugenzi wa shule na uongozi wa juu wa shule ikijumuisha pia mwenyekiti wa bodi kwa jitihada zao za makusudi katika kuinua shule katika nyanja mbalimbali kama vile uamuzi wa kuingiza wanafunzi wa kike kusoma kwa ilivyo sasa kwa vidato vyote vya chini, ujenzi wa mabweni mapya na ya kisasa yenye huduma zote muhimu ikiwemo kamera za usalama, yani CCTV kamera, ili kudumisha usalama wa wanafunzi na mali zetu, kuanza ujenzi wa maabara mpya ambao umeanza mwaka huu na jitihada nyingine nyingi ambazo sijazitaja hapa.
Our further gratitude goes to the school manager, without forgetting the headmaster for his contribution and efforts in transforming our conduct academically, in discipline, upbringing, and many other aspects. We also extend our gratitude to the teacher in charge of the academic department for these great efforts and contributing within the department. We also commend our teachers for their tremendous efforts in teaching, guidance, and various pieces of advice on numerous matters.
Shukrani zetu zingine ni kwa meneja wa shule, bila kumsahau mkuu wa shule kwa mchango na jitihada zake za kubadili mienendo yetu kitaaluma, kinidhamu, malezi na mengine mengi. Lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa walimu anayesimamia idara ya taaluma kwa jitihada na mchango mkubwa katika idara yake. Tunawapongeza pia walimu wetu kwa jitihada zao kubwa katika ufundishaji, ushauri na nasaha mbalimbali katika masuala kadha wa kadha.
We also express our gratitude to our dormitory parents for their contribution. We also thank the non-teaching staff, such as the kitchen department, for their dedication in preparing food for us throughout our entire stay here at school. We have not forgotten the security guards and all other staff members. We thank them and pray that God grants them even greater success within this institution and in their families as well. We also thank our fellow students for the entire period of our collaboration. You have truly helped us build this up.
Shukrani zetu pia tunatoa kwa walezi wetu wa mabwenini kwa mchango wao. Tunawashukuru pia wafanyakazi wasio walimu kama vile idara ya jikoni kwa kujitoa kwao tuandalia chakula kwa kipindi chote tulipokuwa hapa shuleni. Walinzi pia hatujawasahau na wafanyakazi wengine wote. Tunawashukuru na Mungu awape mafanikio zaidi ndani ya taasisi hii na katika familia zenu. Pia tunawashukuru wanafunzi wenzetu wakati wote tulioshirikiana, hakika nyinyi mmetujenga sana.
Dear guests of honor, our special thanks go to our parents and guardians for their immense contribution in kind and financially to bring us to this excellent school which has enabled us to graduate today. We are proud of their presence and their efforts for us. May God grant them longer lives full of abundant blessings.
Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu za pekee ziende kwa wazazi na walezi wetu kwa mchango wao mkubwa wa hali na mali kutuleta shule hii bora ambayo imetuwezesha kuhitimu siku hii ya leo. Tunajivunia uwepo wao na jitihada zao kwetu. Mungu awape maisha marefu zaidi na yenye baraka tele.
If it pleases you, dear guest of honor, we ask for your forgiveness for any wrongs we have committed against anyone. Indeed, we are not perfect in all that we did.
Kama itakupendeza ndugu mgeni rasmi, tunaomba tuwaombe msamaha wote tuliowakosea. Hakika hatukuwa wakamilifu kwa yote tuliyoyatenda.
In conclusion, let us use this opportunity to thank you very much.
Your esteemed guest of honor, for leaving your many responsibilities and coming to share this important occasion with us. May God bless you for this.
Kwa kuhitimisha, tutumie nafasi hii kukushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako zingine nyingi na kuja kushiriki nasi katika jambo hili muhimu. Mungu akubariki pia kwa hilo.
This speech was prepared by the Form 4 students of Sullivan Secondary School in the year 2025 and is being read to you by me, Eleroy, and Joshua.
Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Sullivan mwaka 2025 na kusoma kwenu na mimi Joshua na Eleroy.
Thank you for listening.